Kwingineko, azma ya gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kutetea kiti chake cha ugavana kwa awamu ya pili ilipata uungwaji mkono kutoka kwa spika wa kaunti ya Busia Bernard Wamalwa, ambaye kwa wakati mmoja alikuwa mwandani wa mgombezi huru Daktari Paul Otuoma. Wamalwa aliisifia serikali ya Ojaamong kwa kuwapa ajira idadi kubwa ya watu wa jamii ya Samia anakotoka mbunge wa Funyula. Naye gavana Ojaamong amesema anayo imani ya kumshinda Otuoma kutokana na miradi ya serikali yake ambayo imetekeleza kwa miaka 4.
Hii serikali ambayo jamaa nasema ni mbaya, mimi najua serikali ya Ojaamong imefanya kazi miaka 4 kuunda serikali from scratch imekuwa ngumu, sio rahisi.
Tumeng'ang'ana kuunda hii serikali na Bwana Wamalwa na tumejaribu tuwezavyo. Hii assembly ya Busia ndio imepitisha sheria mingi kushinda assembly zote katika Jamhuri ya Kenya. Tumepitisha hizo sheria saidia wananchi wa kawaida, sivyo? Inasaidia mwananchi wa kawaida ambayo tutaelezea baadaye. Kwa hivyo hatujakaa tu, tumefanya kazi katika kaunti yetu.